Za leo, ndugu jamaa wote mnaofuatilia ukurasa wangu wa YouTube ambaye nawaletea habari hizi ni Dr. wenu Sharifu Sharifu bin Sharifu. Leo unaweza ukanipata katika namba zangu za simu ambazo ni 0745382890. Pia unaweza ukaendelea kusubscribe hapo kama wewe ni mgeni, ili uendelee kupata masomo ambayo yanakuwa yanatolewa kipindi hichi yakitoka haraka sana. Basi ninawaletea habari kama kawaida, huo ni Dr. wenu. Pia unaweza ukanipata katika namba zangu kama nilivyowatajia au WhatsApp ukaandika alama ya kujumlisha 255 745382890. Hizo ndio namba zangu za WhatsApp. Pia unaweza ukanipata Imo ukaandika Dr. Sharifu Sharifu. Pia ukanipata ukurasa wangu wa Instagram Dr. Sharifu Sharifu. Pia ukanipata Facebook Dr. Sharifu Sharifu Tiba Asili Tanzania. Napatikana Tanzania, ndiko nakopatikana. Na watu wengi wanakuwa wanauliza napatikana wapi? Napatikana Tanzania. Napatikana huwa nafanya kazi na vituo viwili. Naomba unieleweke kuwa nina vituo viwili. Nina kituo kimoja kiko Mwanza na nina kituo kingine kiko Dar es Salaam. Lakini ni sehemu ambazo nafanyia kazi, wakati mwingine niko Dar, wakati mwingine niko Mwanza. Sasa kanda ya Ziwa nafanya kazi huku na huku, na muda mwingi niko kazi, niko busy, na ukiona nipigia simu sana usilalamike ndugu yangu, unakuta niko busy na majukumu ya kikazi, kwa sababu nashughulikia watu wengi na wagonjwa, watu tofauti tofauti, na naitwa sehemu zingine, nchi zingine, unakuta nimeenda. Basi ishara Mwenyezi Mungu akijalia, tunakutana katika masomo na kuelimishana na elimu. Ukihitaji dawa yoyote, uwe mkoani, uwe mkoa wote, uwe uko Ulaya, uko mbali, nchi yoyote, basi inakufikia vizuri. Kwa wale niliowatumia wako Rwanda, zimewafikia salama. Na wewe kama uko nchi nyingine pia unaweza ukatumiwa na zikakufikia bila shida yoyote. Tuma kwa uaminifu mzuri zaidi. Sasa leo nataka niwafundishe namna gani iwapo unataka kuita haraka. Kuna watu wanataka kuita majini lakini hawajui namna gani unaweza ukaita jini. Jini ni kiumbe tu, lakini yupo utaratibu Mwenyezi Mungu ametupa binadamu uwezo mzuri wa kumtumia kama unavyotaka wewe, sio yeye akutawale, wewe umtawale. Sasa inavyotakiwa kufanya iwapo unataka kumuita haraka sana majini au jini na kumtumia katika kazi zako, mfano mapenzi, mfano biashara, pesa kwa ujumla, ili aje uzungumze naye, basi chukua hiyo hapa habari kamili ya kuhusiana na majini. Cha kwanza inatakiwa utafute chumba chako kiwe kisafi vizuri, kiwe umekisafisha, alafu utatandika chumba chako kiwe safi, kiko vizuri, deki vizuri, safisha vizuri. Alafu we mwenyewe inatakiwa uwe msafi, mfano uoge, uwe safi, alafu nguo utakazovaa ziwe safi kabisa. Baada ya kuwa umekamilisha hilo, basi kaa katika chumba chako. Utakiwa kufanya wewe, basi utaandaa vitu vifuatavyo. Utaandaa ubani maka au kazubala au majani ya mnazi wa Kipemba au majani ya mtende au mchikichi. Basi hivyo vitu ndio vinatakiwa uwe navyo, pia uwe safi. Sasa ukitaka kumuita jini, basi angalia maneno niliyoyaandikia hapa, ushangae miujiza namna gani unaweza kufanya. Soma neno linaloitwa Saisari. Saisari inatakiwa ulisome mara 1000. Yaani unasoma Saisari Saisari mara 1000. Ukishamaliza umekaa hapo, sasa umechoma hivyo vitu nilivyokutajia, baadhi ya kimoja ambavyo utakuwa umepata au viwili. Utasoma tena mara 1000 Akmash. Tena unasema Akmash, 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 Akmash. Unasoma mara 1000. Ukitoka tena hapo unamalizia somo la tatu hapa, unasema rashi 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 rashi. Unaanza kuimba tu rashi rashi, wewe sema 1000. Ukishamaliza hapo tayari kitu kitatokea hapo sasa. Usikilize vizuri. Hapo kitu kitakachokuja kutokea, anaweza akatokea hapo paka ghafla, paka mweusi anaweza akatokea. Asipotokea paka mweusi, basi moshi unaweza ukatokea hapo hapo. Kuona moshi unatanda juu, basi zungumza na moshi. Kama ni taa unaweza ukashangaa taa hata inawaka au inazimika. Hiyo unaweza ukashangaa, na jini kiumbe cha ajabu kitakujia hapo na utazungumza nacho unavyotaka, basi kitakusaidia. Basi hiyo ndio elimu ya kijini nimewafundisheni. Mliokuwa mnaniuliza elimu ya kijini ndio hiyo. Hapa masuala ya Freemason hayapo. Wewe ni masuala ya kijini nimekufundisha. Ukitaka majini fanya hivyo, utawaona, utaongea nao na watakupa kile unachokihitaji kwa wale wanaotaka majini. Basi Mwenyezi Mungu awabariki. Endelea kusubscribe, gonga hapo chini kengele. Mwenyezi Mungu awabariki.